Hiki kimeitishwa maalum kwa sababu maalum. Wananchi wa Tunduma mnafahamu wazi kwamba baraza la madiwani katika mji wetu wa Tunduma lilikuwa halikai, vikao vilikuwa vimesitishwa, na sababu ya kusitishwa ilikuwa baraza hili la madiwani mwezi Agosti mwaka jana lilitoa kauli na maazimio ya kutoshirikiana na mkuu wa wilaya. Baada ya kauli na azimio hilo, vikao vyetu vilisitishwa, vilikuwa havifanyiki, na serikali ikapita kuwaeleza nini cha kufanya. Baada ya vikao kusitishwa, viongozi mbalimbali wakapita wakatoa ushauri, wakatoa maelekezo na mkaanza kuyatekeleza. Katika mambo ambayo mlishayatekeleza, ambayo taarifa yake ipo, mliagizwa kufanya mikutano ya hadhara ya kutengua kauli na maazimio mliokuwa mmeyatoa mwaka jana. Taarifa zilizopo, mikutano hiyo ya hadhara mlifanya. La pili, mkawa mmeagizwa mfanye mkutano na wenyeviti wa mitaa ili kutengua kauli na maazimio mliokuwa mmeyatoa. Taarifa ambazo mimi ninazo na zipo serikalini, mlifanya hivi. Sasa leo tumekuja na sisi, mimi na mwenzangu na wananchi hawa na vyombo vya habari visikie, mnatengua hamtengui, hamlazimishwi. Waheshimiwa madiwani, hamlazimishwi. Sisi ajenda yetu leo hapa ni moja tu, mnatengua maazimio mlio yaweka ya kuto kushirikiana na mheshimiwa mteule wa rais hapa, au hamyatengui, mna hiari. Kwa hiyo mimi kazi yangu hapa leo ni kuwasikilizeni, na nina jukumu la kwenda kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kwamba kupitia kwa waziri wa TAMISEMI kwamba wametengua hawakutengua, ili sisi tuendelee. Tulikuwa tunaendelea. Kwa hiyo sasa leo wanasema Waingereza, the ball is in your court. Ukiamua kufunga goli funga, ukiamua kupiga nje piga. Lakini kwa ufupi, kwa kweli ni hayo ambayo yametuleta kwa leo. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naomba nimkabidhi mwenyekiti wa kikao hiki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyozungumza kwamba mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 18 ndani ya ukumbi huu nilitoa kauli kama mwenyekiti kwa niaba ya waheshimiwa madiwani ya kutoshirikiana na Mheshimiwa DC na ikaungwa mkono. Lakini baada ya serikali kutoa maelekezo kwamba nini kifanyike ili wananchi wa mji wa Tunduma endelee kupata huduma zao za msingi kwa pande zote mbili, kwa maana ya serikali za mitaa na serikali kuu, ikatoa maelekezo kwamba ni vema nikatengua kauli hiyo kwa njia ya mikutano, lakini pia na wenyeviti wa serikali za mitaa. Hivyo niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulitii kauli ya serikali na ndio maana wamepata taarifa hiyo ofisini kwamba tulishatengua kwenye mikutano ya hadhara na tukafanya mkutano na wenyeviti wa serikali za mitaa, kikawa kinasubiriwa kikao cha baraza ambacho ni cha mwisho, ambacho nafikiri sasa kama mkuu wa mkoa umekuja kusikiliza madiwani hawa kama kilichopo ofisini kwako kipo, kwa maana ya kutengua au hakipo.
Lakini nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu pia, jambo la kwanza. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo kwa kushughulikia kwa nguvu zake zote mgogoro katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Napenda kukushukuru wewe Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus E. Mwangela kwa kushughulikia mgogoro huu kwa wakati. Pia naahidi ushirikiano kwako pamoja na watendaji kazi wote wa ofisi yako. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuwa tayari kumaliza mgogoro huu. Mwisho, kwa umuhimu, napenda kuwashukuru watumishi wote wa halmashauri hii kwa kusimamia shughuli za maendeleo katika halmashauri yetu kwa kipindi chote cha mgogoro huu. Nakumbuka tarehe 18 mwezi wa 8 2017 nilitoa hoja ya kutoshirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Momba Mheshimiwa Juma Said Irando. Hoja hiyo iliungwa mkono na waheshimiwa madiwani wote. Pia leo tarehe 31 mwezi wa 8 2018 naomba kutoa hoja na kutengua kauli kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kwamba natengua kauli hiyo na kwamba halmashauri hii inarudisha ushirikiano kwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Juma Said Irando pamoja na serikali yote kwa ujumla. Naomba kutoa hoja. Na nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako yote kwa ujumla umeona kilichotokea hapa na waheshimiwa madiwani kwamba wanalizia kutengua kauli ya kutompa ushirikiano Mheshimiwa DC, na kwamba kuanzia leo tarehe 31 mwezi wa 8 2018 watatoa ushirikiano wa kutosha ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini pia ndani ya wilaya ya Momba na nchi nzima kwa ujumla, kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwa wananchi ambao kimsingi wanahitaji wapate maendeleo kutoka kwa viongozi wao wa kuchaguliwa, lakini pia kwa wateule wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niahidi kama mwenyekiti wa halmashauri kwamba sitabagua na hatutabaguana, lakini tutahakikisha kwamba maendeleo yanakuwa mbele, mengine yanakuwa nyuma. Kwa kusema haya, nitoe nafasi kwa waheshimiwa madiwani kama wana lolote la kuzungumza, ili tuwakaribishe waweze kuzungumza machache, waweze kuwasikiliza, ili tuendelee na taratibu za kikao. Nashukuru sana, asanteni sana.
Madiwani, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe pamoja na timu yako, nikushukuru na nikupongeze kwa jambo hili ambalo linatokea leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini umefanya jambo hili kwa nia njema kwa ajili ya taifa letu na mji wetu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee niwashukuru wananchi wa mji wa Tunduma kwa uvumilivu, kwa sababu inapotokea mmefanya uchaguzi mkitegemea wawakilishi wenu watawakilisha hoja zenu kwenye vikao halali vya halmashauri, alafu ikatokea wanashindwa pa kupeleka, inakuwa ni changamoto. Wengi wao hawakuzoea mfumo wa kupeleka moja kwa moja kwa DC, japo wengine walijitahidi kupeleka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niunge hoja tu uliyoitoa hapa kwamba leo tumetengua kauli, na mimi kwenye baraza hilo ni mmoja wa wajumbe ambaye nilisema, lakini yote tulikuwa tunasema tukijua ni kwa nia njema ya taifa hili. Yaliyotokea Mheshimiwa Mwenyekiti, hatupaswi kuendelea nayo, tunapaswa kuangalia mbele ili tuwaletee wananchi wa mji wa Tunduma maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi naomba
Mheshimiwa Rebeka.
Na mimi sitakuwa mbali sana, lakini asubuhi ya leo nitoe shukrani nyingi mbele za Mungu kwa sababu ratiba hii alikuwa ameitambua. Kwako mwenyekiti kwa kuyafanya haya yote. Na tatu, nitoe shukrani zangu kwa mkuu wa mkoa Kwa kweli pamoja na jopo lake zima, kwamba kwa kuwa yeye ni mzazi ameona si vema kwamba aendelee kuchelewa kuweza kutupatanisha watoto wake. Lakini nimesimama nikiunga hoja uliyoitoa mezani kwamba umetimiza hata kwa mujibu wa Biblia. Ukisoma Waebrania 12:14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini pia nikigeuka kwa mzazi wetu mkuu wa mkoa kwamba na yeye pia ametimiza kwa mujibu wa Mathayo 5 na mstari wa 9 inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu huo ninaunga hoja, tunahitaji amani kwa mustakabali wa halmashauri yetu na wananchi wetu kwa ujumla. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa madiwani, wataalamu katika halmashauri yetu, Mheshimiwa kwa umuhimu kabisa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe, na Mheshimiwa rafiki yangu sana DC. Mimi kwa majina naitwa Herode Lansi Jivama, diwani wa kata ya Tunduma mjini, lakini pia ndio niliyekuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba katika kipindi chote cha mgogoro huu ametutunza, tumekuwa wazima na hata leo tumekutana tena tukiwa wazima. Lakini jambo la pili ni kushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Katibu Tawala kwa imani alionayo Rais kwenu, hata amewateua kuongoza mkoa huu wa Songwe. Nawashukuru sana na nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ya kutuletea viongozi katika mkoa wetu wa Songwe. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na jopo lako na Mheshimiwa DC na watumishi wote katika halmashauri ya wilaya ya Momba, sisi kama madiwani tunayo imani kubwa sana na ninyi, na tumeona makeke yenu mwanzoni kabisa, tumeona moto mlionao. Kwa hiyo tunaamini kabisa mkoa wa Songwe na halmashauri ya mji wa Tunduma na wilaya ya Momba itakimbia sasa kwenye swala la maendeleo. Tunasema hivi kwa sababu mkuu wa mkoa umefika una takribani wiki tatu hivi au mwezi, lakini tayari umeshatembelea karibu wilaya zote za mkoa wako. Sio kitu kidogo. Angekuwa mwingine angekuwa bado anakagua mafaili ofisini, lakini wewe umefika na kuanza kazi mara moja na watumishi wako ofisini mwako. Hili linaonyesha ambavyo mkuu wetu wa mkoa na timu yako uko vizuri kweli kweli kuongoza mkoa wetu wa Songwe. Na sisi kama madiwani tunaahidi ushirikiano kwako na timu yako yote, lakini pia hichi alichokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri cha kutamka kutengua kauli ile ambayo tuliunga hoja iliyoletwa katika kikao hiki tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka jana, sisi kama waheshimiwa madiwani tunaunga mkono hoja hii kwamba sasa tunatengua kauli ya kutoshirikiana na Mheshimiwa DC, na sasa tunatamka kwamba alichotamka mwenyekiti ndicho ambacho na sisi madiwani tunatamka kwamba tuendelea kushirikiana naye Mheshimiwa DC, sio yeye tu, na watumishi wote wa wilaya, halmashauri na mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati fulani naweza nikasema haya mambo yanaweza kutokea popote, lakini yanatupa mafunzo kwamba namna gani tunaweza kwenda mbele. Tumejifunza. Nimekuwa mchunguliaji sana hata wabunge. Mheshimiwa Mkuu, kinachofanyika hapa nikiona ni kama kila ambacho Mheshimiwa Katibu Tawala ni mwenyeji sana pale bungeni na alikuwa machachari kweli kweli. Wabunge walikuwa wakisimama akisema lugha iliyomuumiza mwingine ama kumjeruhi. Nilikuwa naona madam speaker ama speaker mwenyewe akisema tengua kauli ili uendelee kuchangia. Na sisi leo tunaunga mkono kauli ya mwenyekiti, tunatengua kauli ili tuendelee kuchangia na kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Kwa hivyo mwishoni hapa niseme na kushukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kushukuru tena Mheshimiwa DC kama nilivyosema mwenyekiti, kwamba katika kipindi chote cha mgogoro huu pia tulipokupatia mkono ulipokea mkono wetu au kutuchukia. Ni kumbukumbu ile inanionyesha hata juzi tulikuwa tuko kwenye bonanza la kitaifa, ukamkaimu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama mgeni rasmi, tulikaa tukanywa soda pamoja na ukasema neno ambalo hata leo nilikuwa nalikumbuka, ukasema vitu kama hivi vya michezo Vinafanya hata mahasimu wasiopatana wapatane. Liliniumiza sana usiku sikulala, Mheshimiwa DC. Niliona ni kama umetulenga madiwani mojawapo tuliokuwepo pale. Lakini kumbe kweli yanakuja leo yanatimia ya sisi na wewe kula pamoja, kunywa pamoja na kufanya kazi za maendeleo pamoja. Mungu akubariki sana Mheshimiwa DC. Tupelekee shukrani na kwa mama pia. Ukiona mtu anaweza kuwa na moyo wa kushuka na kukubali ya wengine, tafsiri yake mama ndani anafanya vizuri zaidi. Kwa nikuombe sana tupeleke shukrani na kwa mama. Mwambie moyo ulioshusha na kutusamehe sisi. Bila shaka mama bora yuko ndani yako. Ninakushukuru sana Mheshimiwa DC, nakushukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, nashukuru sana Mheshimiwa madiwani, nashukuru pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako. Asante sana na wananchi pia kwa kutusikiliza. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Madiwani la Tunduma, Mheshimiwa Ras Diwani, wananchi wa Tunduma, waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema, kikao hiki kilikuwa ni kikao maalum. Ajenda ilikuwa moja. Jukumu langu ilikuwa ni kuja kusikiliza. Nimesikia, nimeelewa, na kazi nilionayo sasa hivi, kuanzia sasa hivi ninapotoka hapa, ni kupeleka taarifa ili sasa maagizo rasmi ya kufungua kuendesha hivi vikao vianze mara moja. Kwa hiyo nitaipeleka hiyo taarifa, na siku ya ufunguzi wa kikao cha baraza la madiwani ndio nitakuja kutoa salamu zangu rasmi. Kwa hiyo tuombe uzima, agizo hilo lije mapema. Najua litafanyika haraka sana, na mfahamu waziri wangu alivyo mchapakazi, ataleta hilo angalizo au elekezo mapema sana. Kwa hiyo wananchi, waheshimiwa madiwani, nawashukuru sana. Naomba nisipoteze muda wenu wala na mimi wa kwangu, kwa sababu sasa hivi naondoka hapa na kwenda kukagua miradi kwenye halmashauri ya Tunduma. Kuna miradi iliyokuwa inaendelea ipo, na mimi nakwenda kuiona sasa hivi. Kati wao wametoa ile kauli na wameweka azimio la kutoshirikiana na serikali. Serikali haikuwa imekaa kimya. Serikali iliendelea na kazi zake za kuwahudumia wananchi kama kawaida. Mmeona hii hospitali kwa muda mfupi imejengwa wakati baraza la madiwani lilikuwa limesitishwa. Shule, ujenzi ule umefanyika kipindi hicho. Mradi ule wa maji ambao utahudumia wananchi wa Tunduma almost 23% utakapoisha, na wenyewe utakamilika by September. Kwa hiyo hizi shughuli zilikuwa zinafanyika. Kusitishwa kwa baraza la madiwani haikuwa sababu ya kwamba serikali isiendelee kuwahudumia wananchi. Serikali imeendelea kuwahudumia wananchi. Hii ndio message ambayo ningependa kuiweka wazi. Makusanyo, baraza la madiwani lipo kazini, na makusanyo baada ya baraza kusitishwa ni tofauti. Serikali imekusanya mapato mengi zaidi. Wakati baraza linafanya kazi walikusanya almost 55%. Wakati limesimama, serikali imekusanya 95% ya makadirio waliojipangia, almost 3 billion point 8. Kwa hiyo mnaweza mkaona tunataka kupeleka message gani, lakini kizuri ni kwamba tutakuwa sasa na wenzetu na tutafanya nao kazi, lakini serikali haikusimama. Hiyo kauli na hayo maneno tuyazingatie sana. Maendeleo hayana chama, na Watanzania wanataka
Hili swala ni process. Waliondoa ushirikiano na ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndio mimi. Kwa hiyo sasa hivi wamerudisha, na kwa sababu inaongelewa sasa hivi kwamba wametengua na wameomba msamaha. Kwa hiyo sisi tutapeleka taarifa sasa kwamba wameomba msamaha, na waziri anayehusika na TAMISEMI atalitolea maamuzi.
Naitwa Tina Mwandenga. Nishukuru kwa hatua ambazo zimechukuliwa kwa siku ya leo ya kurudisha ushirikiano ndani ya baraza la halmashauri yetu, kwa sababu wananchi lengo letu ni kuhitaji maendeleo, sio kuhitaji
Dhati kabisa nimefurahi sana, nimefurahi kwa sababu amekuja mkuu wa mkoa ambaye amejali maendeleo ya Tunduma, kwa sababu huu mgogoro ulipokuwa unaendelea kutukuta, kwa kweli wananchi tulikuwa hatuna pa kukimbilia. Halo, niseme tu nitoe wito tu kwa madiwani wangu kwamba ifikie hatua sasa mambo ya vyama tuweke pembeni kwanza kwenye masuala ya kutumikia wananchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.